Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu siku hii ya mwisho ya mwezi wa Januari mwaka 2024. Studioni jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Nikope lako sikio tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Utawala huu wa Bwana William Samoei Arap Ruto, kipindi cha kampeni waliweza kusema kwamba watapunguza taxes ili kuweza kuhakikisha kwamba Mkenya wa kawaida, yule hasla, yule mama mboga ambaye atakuja kuwachagua asije kaumia. Lakini hilo ni kinyume na yale ambayo waliweza kuyasema, kwani kila siku kukicha anazidi kuleta taxes mpya ambazo zinazidi kuwaumiza Wakenya. Bwana Ruto amekuwa akipigania hii bima mpya ya afya ya Social Health Insurance Fund iweze kuruhusiwa ichape kazi. Mahakama ya upeo ikaweza kuruhusu kwamba ile bima ianze kuchapa kazi, bima ambayo itakuja kushuhudia Wakenya wakinyolewa pesa nyingi ili waweze kupata matibabu. Ni kwa sababu gani? Bwana Ruto amekuwa akitembea na visingizio kwamba ile bima ya NHIF iko na some of the cartels ambao wanafyonza pesa za wananchi, bima ambayo imeweza kusababisha mpaka madawa kukosekana hapa nchini, kulingana na taarifa yake Rais William Samoei Arap Ruto. Hii bima mpya ambayo ameweza kuileta, wananchi wataanza kukatwa hela za hii bima mpya asilimia 2.75 kuanzia mwezi wa pili. Unanielewa mpaka hapo? Ambapo Wakenya ambao wako employed watakuwa wanatozwa matozo ya shilingi ama asilimia 2.75. Na cha kushangaza, kitu ambacho kimeweza kuwashangaza Wakenya hapa nchini, mtazamaji wangu, Bwana Ruto ameweza kuweka a mandatory kwamba Mkenya yeyote, mtu kama mimi Mr. Eagle 8 mwenye nimepitisha 25 years and above, I'm supposed to pay for myself, which is good, hatujakataa hapo. Sasa hawanihesabu kwamba mimi ninasaidiwa na mzazi wangu, which is good, hatujakataa. Lakini sasa kitu ambacho wananchi wameweza kukasirika nacho ni kile ambacho wanasema kwamba Mkenya yeyote mwenye hana kazi ya kufanya, graduate kama mimi mwenye nimeweza kutoka university, mwenye sina kazi kwa kampuni, mwenye sina kazi kwa serikali, mwenye yani niko tu hapo nje kuweza kutafuta kibarua, siku nyingine napata, siku nyingine sipati, eti kwamba kwa kila mwezi lazima, yani mandatory, lazima nilipe shilingi 300. Si eti ni tafadhali, lazima nilipe shilingi 300 kuelekea kwa serikali kwenye hii bima mpya ya afya. Wakenya wameweza kujiuliza, vijana wameweza kufuzu kutoka vyuo vikuu, wamekuwa wakipromisiwa ama wamekuwa wakiahidiwa kwamba watapewa ajira. Hizo ajira ziko wapi? Hawa vijana waajiriwe then wapate pesa za kuweza kufanya nini? Za kuweza kutozwa ziende kununua madawa kwenye hii bima mpya ya Social Health Insurance Fund. By the way, advisors wa Rais William Samoei Ruto ndio wabaya. Huu mradi, mtazamaji wangu, si mbaya. Huu mradi wa Social Health Insurance Fund si mbaya, but ubaya wake ni vile wanawatoza Wakenya tax kubwa ya 2.75%. Vile vile ubaya wake ni yule wanalazimisha Mkenya mwenye hana kazi aweze kulipa 300 per month. Ataenda kutoa wapi hizo pesa? Akienda kuiba anakamatwa. Atatoa wapi hizo pesa zenye unataka? Yani lazima Mkenya aweze kulipa. Kwenye habari ambazo zimeweza kutolewa hapa hivi zimeweza kunishangaza. Government sets 25 years as a mandatory age for social health insurance payment. Sikiliza nikusomee kidogo. The Kenya government has mandated every Kenyan aged 25 years old to be subjected to a mandatory deduction towards the Social Health Insurance Fund. This is according to the Social Health Insurance Regulations 2024, which are provided in the Social Health Insurance Act.
Social Health Insurance Fund, which has replaced the National Health Insurance Fund, will see every 25 years old pay a mandatory minimum of 300. A person who has attained the age of 25 years and has no income of his own or her own or is living with the contributor shall be treated as a household separate from the contributor and shall pay 300 per month. Barua hiyo ya serikali ikaweza kusema salaried 25 years old will be subjected to 2.75% deduction on their gross income. Unemployed Kenyans under 25 years will be eligible to be listed as a beneficiary by their parents. So umeweza kusikia hapa hivyo mtazamaji wangu, wameweza kusema kwamba yule ambaye hajaweza kufikisha 25 years old and above, so watakuwa wanagharamiwa na wazazi wao kwenye zile pesa ambazo wanatozwa kila mwezi, wale ambao wako employed. Lakini Mkenya yeyote ambaye ameweza kufikisha 25 years old and above, kama uko kazi utakuwa unanyolewa tu pesa hizo kama wengine, lakini kama una kazi utalazimika kuenda mjengo, kuenda kibarua, ukate nyasi, uuze ndizi, uuze murusik, utafute shilingi 300 uchukulie serikali. Hii serikali yetu badala ya kupeana ajira kuelekea kwa vijana, ndiposa hawa vijana waweze kupata kipato ambacho serikali ikikata ile asilimia 2.75 zingine zibaki za kufanyia kazi. Nataka niweze kukuelezea jinsi hawa viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza wamekosa kufikiria. Lakini kabla ya hapo, kama wewe ni mgeni hapa, chukua sekunde yako 1 2 3 ukapige subscription, like video, bonyeza kengele, alafu uweze kulike video. Ukisha like mtazamaji wangu, share kanda hii kuelekea kwa group 1 2 3. Sikiliza hapa hivi uweze kuniambia jinsi ambavyo hii serikali imekosa kufikiria kabisa. Sikiliza, unemployed Kenyans who will not be able to raise cash 300 will be eligible to apply for a loan towards the same. The Ministry of Health will engage financial institutions including cooperatives and micro, small and medium enterprises, development and other financial institutions to advance loans to youth who attain the mandatory deduction age but are still jobless. Once they get formal employment, their salaries will start getting deducted immediately to clear the loans and make subsequent social health insurance fund contribution. Sikiliza nikuelezee jinsi ambavyo wameweza kusema hapa hivyo kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Wanasema kwamba yule ambaye Mkenya ameweza kufikisha 25 years and above hana kazi, serikali itakuja kukupea loan ili uweze kulipa hiyo Social Health Insurance Fund. Alafu serikali itakuja kupembeleza hizi institutions za kupeana loans ili ikupee loan. Alafu ukikuja kupata kazi mbeleni utakuja kulipa zile pesa. Sasa swali langu ambalo nauliza, they want these Kenyans to be listed kwa hii list ya CRB kwa sababu Mkenya aenda ombe loan, tuseme for example kutoka kwa KCB, akuja alipe hii Social Health Insurance Fund. Mwaka wa kwanza uishe hajapata kazi, mwaka wa pili uishe hajapata kazi. Be sure Maina, huyu Mkenya mwenye aliweza kutoa zile pesa akaenda akalipa ile bima ya afya atakuwa kwa CRB. It is the same as those students wenye waliweza kuomba HELB wakasomea mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, kama hawajaweza kupata kazi waanze kulipa, wanawekwa CRB. Serikali hii imekosa kufikiria vizuri. Nikuambie mtazamaji wangu, hizi pesa ambazo wanasema eti kwamba serikali itakuja kupea vijana in terms of loans ndio walipe hii Social Health Insurance Fund. What about zile pesa wangeziweka pamoja, kipindi ambapo wameziweka pamoja waweze kuemploy vijana maybe Kazi mtaani, waanze kufagia kule mitaani jinsi ambavyo walikuwa wanafagia kipindi cha Uhuru Kenyatta, then serikali ina deduct pesa zao, zingine inaachia vijana wanaendelea kujikimu kimaisha. Mbona wanakosa kufikiria hivyo? Tusemezane tu kweli, mbona wanakosa kufikiria hivyo? Wapee kijana loan ya 1000, zile pesa zote wangeziweka pamoja, wangefanya nini? Wangeajiri hawa vijana ambao wameweza kupita bracket ya 25 years and above, ili kila mwezi wapate mahala ambapo watakuwa wanatoa kipato kidogo kidogo cha kuweza kulipa hii Social Health Insurance Fund. By the way, serikali yetu huwa inakosa sana kufikiria. Hilo ndilo swali ama hiyo ndio nimeweza kukuta wanafanya nini? Wanakosa kufikiria. Mkenya kama vile Ezekiel akaweza kusema hivi, we are finally paying for breathing oxygen in Kenya. Amesema hivi, hivi karibuni wataweza kuleta tax ambayo kila Mkenya atakuwa anatozwa kwa kuweza kupumua hii hewa ambayo tunapewa na Mwenyezi Mungu. Huyo anaitwa Ezekiel. Lang'at Felix akasema hivi, na bado ni mapema utaanza kulipia ujauzito mpaka uzae ule afike 25 years ndio aanze kujilipia. Unasikia venye wanamwambia mtazamaji wangu? Huyu anasema hivi, assume I'm jobless, how will I pay this mandatory deduction? Aliweza kuuliza hivyo, assume sasa amefikisha 25 years and above, akauliza hivi, serikali itawezeshaje mimi niweze kulipa zile pesa? Alafu Mkenya mmoja hapa ambaye ni shabiki wa Bwana Ruto akakuja akamjibu kwamba you will be given a loan by the government to pay. Yule Mkenya ambaye alikuwa ameuliza sasa, assume nimefika 25 years old and above, nitapataje pesa za kuweza kulipa hii insurance fund? Akakuja akajibu kwamba why can't the government use the capital to create opportunities so that we can get employed and pay the deduction comfortably? Ni nini ambacho mtazamaji wangu nilikuwa nakuambia kwamba Bwana William Samoei Ruto anakosa advisors wa kuweza kumwambia kwamba hizi pesa ambazo unaenda kupewa wananchi kama loan ziweke pamoja, waundie kazi, kama ni kazi mtaani, per wiki utakuwa unawalipa 3000 3000 at least watakuwa wanajikimu. Unatoa hiyo pesa zako zenye unataka, zingine wanaendeleza na biashara zao. Na nielewa kijana mwenye ako na akili vizuri akipewa hata 3000 per week, wakitoa zile zao, hizi zingine utaweza kuta hata ameanza kutembeza njugu. Na nielewa mtazamaji wangu, how will you trace a jobless or a non-pay slip holder who is 25 years and above? Ameuliza swali zuri kabisa, mtaweza kujuaje kwamba huyu kijana amefikisha 25 years old na hana kazi? Unajua serikali inaletanga vitu zingine ambazo ni hot air, wanakosa kufikiria. By the way, wanaletanga mambo mengine ambayo ni hot air. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi baada ya serikali kuweza kuleta hili kwamba kijana ambaye amepitisha 25 years old and above lazima uweze kujilipia National Social Health Insurance Fund. Kama hauna kazi utakuwa unalazimika kulipa 300. Kama hauna uwezo kabisa wa kuweza kupata hizo 300, serikali itakuwa inakupea loan alafu unalipa ile 300 per month. Sasa mbona wasitumie hiyo 300 yenye wanakupea ama hiyo loan yenye wanakupea waweze kucreate job opportunities kwa vijana, alafu hao vijana wakishapata hiyo kazi waanze kujilipia zile pesa. Wewe unafikiriaje? Sema nasi na rejea mingi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.